Kwanza kabisa nichukue nafasi hii hapa kuwashukuru wote ambao siku zote tunakuwa pamoja hapa Double Updates. Mimi natumai mnaendelea vizuri kabisa, mniite Mr. Double J, and kama kawaida hii hapa ni ulimwengu wa siasa. Hapa chini kwenye sehemu ya comments naomba uniambie unanitazama kutoka sehemu gani, lakini kubwa zaidi hakikisha una like hii video. Ukilike ina maana kwamba utakuwa umenisupport sana. Asanteni wale ambao tayari wameshafanya hivyo. Tuendelee nao kwenye hii video. Nataka ni waelezee wale ambao wanauliza kuhusu Gloria Orwoba. Orwoba amebadilisha mchezo. Yeye ametolewa kwenye nafasi ya nominated senator chama cha UDA. And hii hapa inatokea baada ya kuonekana kwenye homecoming, niseme rally ya Fred Matiang'i ambaye pia vijana wengi wanatamani kumuona anawania nafasi ya urais mwaka 2027. I think hapo ndo mambo yalianza kuwa ya moto and akaanza kupokea mashambulizi kutoka kwa chama, vitu vikapangwa, basi mwisho siku akaondolewa. Siku hizi anafanya interviews and again anazungumza vitu ambavyo watu wanataka kusikiliza. Trust me, siku hizi nilikuja kugundua kutoka UDA sio lazima uresign. Number one, elewa tu serikali. Ukishaielewa kuna vitu waga wanataka vifanyike or kuna namna watu wanatakiwa kuishi. Ukiwa UDA kuna namna unatakiwa kuishi. Wewe kazi yako ni kufuata chochote ambacho kinatoka juu. Ukienda kinyume basi unaondolewa. Ukishajua ni nini wao wanataka, kuja kando, toa maoni nyingine tofauti na yao. Alafu sasa hakikisha maoni yako inaegemea upande wa wananchi. Yaani uonekane kama unasimama hivi na wananchi. Si tu kwamba hata kwa nia mbaya au nini, unajaribu kuambia tu rekebisheni hapa, tupelekeni hii hivi ndio itakuwa vizuri, or unauliza hata maswali fulani, hawa ma CS, hawa kina nani hawa, but trust me. Hasira ya Ruto huwa inapanda kwanza hata ukiuliza CS swali kuhusu kitu ambacho anafanya, kwa sababu kitu ambacho kinaonekana ni kwamba hata hawa ma CS huwa wanapata taarifa juu, wanapewa, wakishapewa wanasukuma. Hasa ukikataa anachokisema yule CS, inamaanisha ndo kabisa unamgusa William Samoei Ruto. So yani wewe chances zako za kubaki hapa UDA inaweza ikawa ni ngumu sana, but again hebu ninyooshe kitu hapa. Yani mimi nashangaa sometimes na serikali ya UDA. Mimi naamini kurun serikali sio rahisi. Naelewa kabisa. Yani hiyo naelewa, kila mtu anaelewa hapa. But again, si kuirun vizuri lazima vichwa vikuje pamoja, uweke watu pamoja wasaidiane kwenye ideas na nini ili mambo yaende sawa. Au mimi ndo naielewa tofauti? Kama nadanganya au naiona vitu vibaya, mtu aniambie. But Ruto ni kama hatakagi mtu akuje na idea or aulize hata swali. Wacha hata kukuja na idea, kuuliza tu swali kwamba unafanya hivi unafanya hivi, lakini sasa huku wanataka hii na hii, mbona unafanya hivi? Hapo sasa inabidi uondolewe kwa sababu wewe unaenda kinyume na boss, kitu ambacho boss anafanya nini, boss anataka. Sasa sikilizeni, nataka tuanze na sehemu shida ilitokea. Achaneni na hizi stories za Matiang'i, hizi ni za juzi juzi tu. Story ilianza wakati Orwoba alipigana na huyu CS wa, sijui ni CS wa foreign ama sijui ni huyu mtu anafanya kazi gani huyu jamaa wa kupanga watu kwenda kufanya kazi Qatar? Huyu Mutua huyu hapa sasa. Orwoba naye akapiga hesabu zake akaona, pale Gusiland kuna watu wanadanganywa. Wanaenda huko nje, afu kazi zenyewe zipo bwana. Na kama zipo bwana ni kazi za kuhangaishwa hangaishwa tu. So kuna vitu ambavyo havikuwa vinaonekana vizuri hapa kwa Mutua Alfred. So I think kuna siku kama kulikuwa na mabishano, yani watu wanabadilishana maneno, hata sio kubadilishana maneno kwa njia mbaya. Yani alikuwa anamwambia, in fact Orwoba alikuwa anamwambia CS Mutua kwamba no, no, no. This is wrong, unachokifanya ni hiki na hiki, wananchi wanaona hii na hii, but wewe unataka waone hivi na hivi na ni uongo. Sikiliza sehemu ambapo shida ilianzia kwanza ndo tuendelee.
The National Employment Authority has been ahead of this. I have heard the Cabinet Secretary saying that government is not an agency. I have heard him saying that government is not in charge of recruiting or giving people jobs. Then my question is, what is the role of the National Employment Authority? And if we can be given the role of the National Employment Authority in relation to this recruitment drive, Chair, I ask this because when I partnered with the National Employment Authority, including the posters that he has said and the videos, which are there, yes, they are there, in partnership with the National Employment Authority.
It is that authority that is vetting the agents. It is that authority that is also vetting what you have heard him saying, the job orders. It is that authority that will be able to tell you that government has a bilateral agreement or does not have a bilateral agreement with certain countries. Chair, this weekend, and maybe I'm wrong, the cabinet secretary is here, he can now correct that. Those 60 people who have traveled out of this country have gone to Iraq. We have this same government rescuing people from Iraq. So my question is, what is the role of the National Employment Authority? Because they cannot also sit and say that their role is just to regulate and give licenses, yet they are the same ones who are also posting jobs on their websites. They are the same ones who are also endorsing some of the agents who I see here who have conned Kenyans. We need to get clarity so that us as the legislators and representatives of the people can be able to do our work the way we are supposed to do. Finally, Chair, as I submit.
The last one, and make it brief.
Yes, you know, Chair, I'm the statement holder, so, and I'm very passionate about this because you can see now they want to start frightening me, telling me they are going to remove me as a senator, you know, because I'm playing my job.
Yeah, the others also need time.
That one, I bring it on. Chair, let me say this. We have an agent. We have many agents. The one that I can point out, because I have had an interaction through the people who came to my office. This Global Face Human Resource, Chair, which I'm glad Waziri Mutua has actually said that he's not sure if we are talking about the same person. You see, this is the drama that we subject Kenyans to. Global Face Human Resource has a director by the name Festus. Whether Omwamba or Omambia or whatever, it is Festus, they are aware.
Am I allowed to do a point of order?
Chair,
Because you can't put words in my mouth.
Chair, I have to, he can respond.
You're misleading the House.
He has an opportunity to respond.
Misleading the House. Yeah.
Hold a minute, let her finish.
Yeah.
She's just about to finish.
Chair, you know, yeah,
Can you tell her tell the truth, because this is a house of records?
Yeah.
Yeah, tell her tell the truth. You don't have to lie to the gallery just because there are cameras here.
Chair, I will be held accountable for every word. And Chair, you have seen me sitting here and listening to including the false claims that the Cabinet Secretary has brought to distract this committee. So he should also allow me to speak so that he can clarify the same way I'm going to clarify to the people of Kenya that I am not involved in any. I have no business in this country, Chair. So, Chair, I want to ask, in his submissions that we have in writing, they have said that they are only aware of one Festus Omwambia. The spelling is a mistake between a W and an IA. That is the only difference that we have. Otherwise, the company is the same, the individual is the same, but the cabinet secretary is trying to come to this committee to tell us that, okay, maybe if you're talking about the Festus with an IA, that one we don't know. But us, we know the Festus with a WA. Chair, at the end of this inquiry, because I've seen Mr. Festus here, I've seen his photos out there, it is the same Festus. And it is the same company that is calling people. And they are still licensed. So I want to ask this question to the Cabinet Secretary and to the Director General of National Employment Authority. Because it's no longer a game. We are playing with Kenyans' lives. It's not about a game of WA or IA. It is about people getting conned, people committing suicide. It's about families being broken.
Okay, Senator.
And you cannot come here to tell us that the Festus you're referring to is an IA and our Festus is a WA. It doesn't matter because at the police station, his fingerprints are taken and his fingerprints are the same.
Please, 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 Orwoba. Please, Orwoba.
So we want to know that the National Employment Authority is safeguarding Kenyans from rogue agents, not this drama.
You have made your point. Made your point.
Baada ya hapo mambo yakawa ya moto kabisa, mashambulizi yakawa yanatoka wapi? Kwenye kamp la UDA. Orwoba naye ni nani? Akaendelea kushambulia na mwisho wa siku akafanywa nini? Akaondolewa kwenye hiyo nafasi. Hii itakufurahisha sana. Now, mtu anaweza akawa anajiuliza Orwoba kwa nini alichoka? Kwa sababu ni chaguo, trust me, mtu ukiona kabisa anatoka kwenye reli anaanza kuzungumzia vitu ambavyo vinatakikana, ni chaguo lake, hakuna mtu ambaye anamsukuma. In fact wale wanataka uende wanavyotaka. Serikali ya Ruto, watu wamekuja pamoja Na Ruto hata kukuwa na watu wengi si tu kwamba ndo wamsaidie kufanya kazi, trust me. Number one, awe tuna hiyo confidence kwamba mimi niko na numbers, at the end of the day hakuna kitu mnaweza nifanyia. So ni hiyo numbers kuonekana ako na watu, umeelewa eh? Yeah. Kuna watu nimeona wananishambulia kwenye video ya kwanza sasa, hii ambayo iko nyuma sasa, kwamba oh, WJ si unamuita kwa nini Ruto conman, si Raila. Ah, mimi siogopi ndugu yangu, mimi sitakuogopa. Yani unajua kama ndugu yako hakuuliwa, kama ndugu yako hajawahi, kama mamako hajawahi kuingia pale City Mortuary akakuta ndugu yako fulani amelala pale kwa sababu ya kupigwa risasi, kwa sababu ya kuambiwa na wanasiasa kina Raila Odinga kina nani, nendeni mkafanye maandamano, wewe hakuna kitu unaniambia, trust me. Mimi kwanza hata naongea na watu ambao wanaelewa uchungu wa wanao ambao walipotea, wanao ambao waliumia, wanao ambao siku hizi ni walemavu, wanakaa kwenye viti hawawezi wakafanya chochote. Sio kama mtu ananielewa. Sasa mtu anaponiambia kwamba oh, si nini, si freedom ya nini ililetwa na nani, acheni uongo bwana. Acheni mambo yenu hayo. Mimi si tu kwamba nachukia mtu, lakini naongea ukweli bwana, sio? Sasa na ni hivyo tutaendelea mwaka 2026 5 7, hakuna uongo hapa, hakuna kubembelezana. Kama mtu kafanya hii, unamwambia umefanya hii na ilitakiwa kwenda hivi. Mtu akifanya kitu kizuri, tunasubiri Broadbase yenyewe ikifanya kitu kizuri tutakuja kusema hapa. Swala la kupakana pakana mafuta hapa, ndugu yangu, eti kwa sababu mwanasiasa fulani amekuwepo muda mrefu, sio amefanyaga nini na nini, hatuwezi tukaenda hiyo line bwana, hatuwezi tukaishi hayo maisha, haiwezekani kabisa. Number one, Oruoba. Sababu za Oruoba kuchagua njia hizo ambazo alikuwa amefuata. Sasa kufuata njia ni kuongelelea hivyo vitu, yani kubishana bishana na hawa watu kuhusu hivyo vitu ambavyo wanafanya. Number one ilikuwa huyu Oruoba ashaonyeshaga kwamba ana future. Hiyo nominated senator bado kuna nafasi anataka, yani hapa kwenye siasa kuna nafasi ambazo anataka. Sio kama unanipata? Ndio, sawa, sikatai alikuwa mtetezi wa UDA, but inafika muda unaona kabisa yeye bana, mimi nina future. Nina future, yani mimi nina siku zangu za usoni, afu nataka ziwe bright kabisa. Sio kama unanielewa? Asa madam alipiga hesabu zake akaona hapa UDA stoboi. Stoboi. Na sitaki kutoka hivyo hivyo kimandazi mandazi kwamba mimi sitaki kukaa nimetoka. Unatoka, unatoka, unaenda wapi na unatoka kwa sababu gani? Naona wananchi nao wako na wewe wanakuangalia hivi. Unatoka kwa sababu gani? Oruoba naye akaanza kuelezea kwamba iko hivi na hivi na hivi, iko hivi na hivi na hivi. So ukiwa na future nzuri huwezi ukaendelea kukaa hapa kwa sababu watu watakuuliza. Si ndio? Kuna siku watatolewa na utatoka hapo na utafute nafasi nyingine. And you'll be asked kwamba okay, you did this, you did this and you supported this. Why? Kwa nini? Wewe si uliungana na wauaji? Sasa unataka tukupee nafasi? Haiwezekani. So vitu kama hivyo, ana future nzuri na ukishakuwa na future, ndio maana siku zote mimi nampigia makofi Sifuna hapa Nairobi. Ya, kwa sababu Sifuna anaelewa kwamba hapa Nairobi mimi siwezi nikachezea, kwa sababu hapa nikileta mchezo watu watanimaliza hapa. Watu watani, na kwanza hata don't compete with those Nyanza politicians. Usijaribu kuenda na wao wanavyoenda. Hapo unapotea. In fact, kama kuna mwanasiasa ambaye yuko hapa Nairobi alafu anaanza kucheza hizo michezo ambazo wanacheza viongozi wa ODM kutoka Nyanza, shauri yako. Na mimi I'm promising you, angalia 2022. I mean, not even 2022, angalia 2027. Si Mwenyezi Mungu tunamuomba atuongezee pumzi tuendelee kupumua. Utaangalia wengi ambao wako hapo Broadbase bado watachaguliwa tu huko Nyanza wewe. Vizuri sana. But hizi sehemu zingine hapa watu watalia, subirini muone. Huku huku kwingine watu watalia sana unless bado watu wapo pale pale kwa chama. Kuna kitu kinaitwa six piece. Piganga ODM juu chini, UDA juu mpaka unashangaa watu kwani wana hiyo ni game gani wanajaribu kutuchezea hapo. So number one, kama tu nilivyokuambia, usijaribu kwenda na wanavyoenda viongozi wa ODM tena kutoka Nyanza. Wao watachaguliwa, wewe uko Kisii alafu unaanza kusema eti wewe Broadbase wewe. Haya, subiri utaona. Kama sio kuiba hamtoboi. Number 2, unajua UDA na watu wake ikiongozwa na William Samoei Ruto ishajulikana ni timu ya uongo na ni timu ya kudanganya wananchi. Na ndio maana kuna vitu vingi sana hata ukijaribu kusikiliza, unasikiliza, unasikiliza, haziingiani kabisa. Yaani kama kuna kitu anasukuma zaidi utafikiria yani ndo project ya kikweli ni hiyo housing. Hiyo ni uongo hiyo, hakuna namna ambavyo mwananchi wa kawaida na benefit. Hivi vitu tukiviongea mtu anaona namchukia Raila, sio namchukia Ruto. Hakuna cha kuchukiwa hapo. Haya, wewe ambaye unampenda Raila na unampenda Ruto, hebu tuambie hapa chini kwenye sehemu ya comments.
Hiyo housing wewe hata ukiangalia vizuri wewe unaona kabisa inakusaidia na nini wewe kama mwananchi wa kawaida, or hata kama haikusaidii na unahisi inasaidia watu wengine, inasaidia watu wengine na nini? Sasa mtu ananiambia mjengo. Sasa pale kwa Mukuru sawa, mjengo inaendelea. Wewe unafikiria kila mtu anapataga nafasi hapo? Si uende tuone kama utachukuliwa kwa sababu unatoka hiyo Mukuru ama unatoka wapi. Enda tuone kama utapewa. Sema, enda sema, mimi sasa nataka kusupply hapa cement, nataka kusupply si chuma. Enda useme huko. Tuone kama utasupply. Sio ni mwananchi wa kawaida na si Ruto alisema the most important thing hapa ni hata watu wapate kazi, hata sio housing. Si ndio? Enda tuone kama utapata hiyo kazi kirahisi unavyofikiria. Unajua watu wanaongea tu. Watu wana support tu blindly, hawataki kujua ukweli, hawataki kuambiwa hii inatakiwa kwenda hivi, hii inatakiwa kwenda hivi. Na ndio maana sisi tunapotea potea hapa tukiamini watu ambao hakuna sehemu wanatupeleka. Hakuna sehemu ambapo watu wanapiga siasa, nyinyi mkifikiria wanatengeneza maendeleo. Maendeleo gani hiyo? And by the way, kuna watu wengi wanaamini eti mimi nikianza kuzungumzia hivyo William Samoei Ruto, Raila Odinga, wanaona kama nachagua au namsifia Rigathi Gachagua. Sasa ni nani alisema hapa kwamba tusifocus kwa wanasiasa na sijui na nini na nini hizo ambazo wanasema, tufocus kwenye kazi ambazo wanafanya? Mimi nazungumzia kazi bwana. Mimi nazungumzia kazi, mimi nazungumzia hiyo housing. Si ndio kazi ambayo Ruto anasukuma? Naizungumzia hiyo housing na sioni maana yake na sioni inavyosaidia mwananchi wa kawaida. Nyie mnaona hata hizi scripts hapa za kila siku. Hapo Mukuru hakuna hata watu wawili, hata mmoja ambaye anaweza afford kulipa deposit ya 148,000 or kulipa even 6,000 monthly hizo nyumba. Kwani wamewaambia wana ni nyumba tu wamekosa ama ni vitu vya ukora ukora tu. Ushai kukaa chini ukajiuliza hata hizo rents ambazo zinalipwa zinapelekwa wapi? Not that hizo rents zinatumika tena kujenga nyumba zingine. Watu wanakatwa hapa kila mwezi, watu mnataka tusifie, but tunawasifia vipi lakini? Unajua sometimes tunakuwa fair bwana. Tuache tu kuongea tu kwa sababu watu wanaongea. Tunakuwa fair muda mwingine. Sio kama tunaelewana jamani. Mnafanya natoka kwenye reli bwana, hasira zinanishika hapa. Haya sasa watu wa UDA, ukijaribu kuongea ukweli, of course utatupwa nje. Na ndo what happened kwa Orwoba. Orwoba akauliza, sasa jamani, sawa UDA ina katiba yake au ina sheria zake zinatakiwa kufuatwa, lakini ni wapi imeandikwa mtu hafai kuongea wakati vitu vinaibwa au wakati vitu vinaenda vibaya? Wapi hiyo imeandikwa? Hata kama ni kushirikiana hapo sasa, kuna kushirikiana gani mtu kunyamazia wakati mtu mwingine naye anaharibu kitu fulani? Hapo inawezekana kweli, but ndo wanataka hiyo. Yaani pale ukishaingia kazi yako ni kusupport tu, you just support, there is nothing like oh, wewe support, wewe hata usitoe maoni yako. Ikishatoka juu ni hivyo, inafuatwa hivyo chini. Not that chini ikienda hivyo juu. Up bottom, up bottom, hata sio bottom up. Unatakiwa kunielewa ndugu yangu. Number 3. Mimi nakwambia most of these people ambao wako kwenye serikali, na hii ni uchungu na hata ukiwaambia watafeel vibaya bado. The only thing inafanya wako kwenye hii serikali, number 1, hawarudi 2027 wengine. So anaona there is no problem. Wacha nikae hapa mimi ni support Ruto, Ruto aone ni kama namsupport, tuongelelee sio another term, sio nini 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 hizo. But at the end of the day anajua vizuri mimi kitu ambacho kinaniweka hapa ni hizi deals, ni hizi pesa, kwa sababu hata nisiporudi nitakuwa nimetoka vizuri. But hakuna kitu kibaya kama kiongozi kukaa kwa sababu harudi. Yaani alitaka kurudi lakini sasa harudi. Wewe mwenyewe unakaa hivi chini unaangalia huyu mtu kama sio pesa kinamweka hapa, hakuna kitu kingine bwana. Kama sio pesa inamweka kwenye hii nani hapa. Huyu ampotea. Sio kama mtu ananielewa. Na niongezee pia, Orwoba ni one of the few people, not even few. Baadhi ya watu ambao watakuja kutoka kwenye muungano wa broad base. Wapo wengi wanakuja na ma resignation letter nyingi tu. Wapo wanakuja very soon na mtakuwa mnaona hapa. So Orwoba, mimi nakwambia Orwoba naye amejitengenezea jina kiukweli. Orwoba amejitengenezea jina and of course kati ya watu ambao wamejitokeza na kuonyesha waziwazi kwamba hapa mimi sikai, na kama ndo kufukuzwa basi nifukuzwe tu, hakuna haja tubembelezane hapa, hakuna haja tuambiane uongo afu bado tunaendelea kukaa kaa hapa. Orwoba ni shujaa kivyake. Ni ukweli, ni ukweli. We niambie, unajua UDA hata inaweza ikakufurahisha sana sometimes.
Niambie ni nani ametolewa kwa sababu ya kufanya kitu kibaya, kitu kibaya in terms of ameiba or labda amecon mtu or apart from hizo mama reshuffle ambazo zilikuwa zinafanyika, na hizo reshuffle zilikuwa za kutafutia watu nafasi. Hata sio tu kwamba mtu alifanya vibaya naye akafutwa. It's either ulikuwa unaenda kinyume or alafu kuna kutegwa. Kuna wengine pia nao wametolewa kwa kutegwa. Anategwa, anafanya kitu kingine ambacho mwisho siku anakugeuka, inaonekana kama haifai tena. Umeelewa? Wanakugeuka. So viongozi wawe makini sana. Wawe makini sana, angalia wewe siasa zako unazichezea wapi. Na leo hii ukiamua kwamba jamani hautaki tena kukaa kwenye hii serikali, hautaki kabisa kufanya nini? Kukaa kwenye hii serikali. Lazima upige hesabu zako mtazamaji wangu. So hebu nipe maoni yako hapa chini kwenye sehemu ya comments kuhusu labda Orwoba, mtu mwingine ambaye labda anaweza akawa na kitu kingine cha tofauti anafikiria. Kwa upande wangu mimi nishakuelezea Orwoba ana future nzuri sana na kuendelea kukaa UDA inaweza ikakukost labda siku za usoni. Then nishakwambia UDA kama ukianza kuongea vitu ambavyo kwa nia nzuri unaweza ukawa unataka wewe usaidie, lakini unapoanza kuongea vitu ambavyo vinaenda kinyume na wenyewe sasa pale watu wanafuata wenyewe wanasemaje, basi wanakuondoa chap chap. Lakini pia nikasema unaweza ukawa unabaki tu kwa sababu una mambo ya kwako, hela fulani unapataga, mshahara fulani hutaki kupotee, ukae tu miaka miwili ambayo inakuja na vitu kama hivyo. So Orwoba I think aliona it doesn't make sense. Sitatoka hapa mwishoni mwa mwaka or mwa term nikianza kusema jamani huko ni kubaya, huko ni kubaya, tayari ushakula mishahara miaka 5, unaanza kutuambia ni kubaya, hatuwezi tukakuelewa. Lakini pia vile vile Orwoba anakuwa tu kama wale wengine ambao wanatoka, and of course kutoka kupo. Unaweza ukawa unatoka ili utafute vitu vingine vizuri, and of course kuna timu nyingine ilishakuja, angalia pia Kisii, Orwoba anatokea huko, anatafuta nafasi huko, utatafutaje na UDA ambapo tayari unaona kabisa kuna shida kubwa sana inaendelea. Nini tena sijasema? Hakuna. Haya, niongezee yako hapo chini kwenye sehemu ya comments. But kikubwa zaidi subscribe kwa wale ambao tunakutana au tuna connect for the first time, make sure you subscribe, kwa sababu ukisubscribe utakuwa umejitengenezea nafasi poa nzuri ya kuendelea kupata taarifa nyingi na mpya kila wakati. Unaweza pia ukashare kwa watu wawili watatu ambao wanaweza wakapenda uchambuzi wa siasa kwa lugha nyepesi, then everything will be okay. Yani kila kitu kitakaa sehemu ambapo inatakikana, nasemaga hivyo. Bye bye.